Maeneo ya Kainuk, Lokwamosing na Naipoton katika kaunti ya Turkana baada ya wavamizi kuiba mifugo zaidi ya 70 ikijumuisha ng'ombe, ngamia na mbuzi, huku watu wakiachwa na majeraha, baadhi yao wakiwa ni wanafunzi kutoka eneo la Lokori. Viongozi wa maeneo hayo wamekashifu tukio hilo na kutaka idara ya usalama kuhakikisha hali ya utulivu inadumishwa miongoni mwa jamii za wafugaji kutoka kaunti za Pokot Magharibi, Turkana na Baringo. Kamishna wa kaunti ya Turkana Muthama Wambua amekashifu tukio hilo huku akidokeza kuwa mifugo wote walioibiwa wamerejeshwa huku wavamizi hao wakitarajiwa kuchukuliwa hatua.
Ijapokuwa wakati waafisa wa serikali walipata hizo, alianza kusema mbuzi zilikuwa 1,000, lakini sisi tunajua zilikuwa 70 wakati na hiyo walikuwa wanatoka kupande ya West Pokot, na wale wa askari wa ASTU wakafuatilia na mbuzi ikapatikana, ASTU na regular police.
Nimeshangaa leo hii tangu jana, maafa, kupoteza maisha, kupoteza mifugo, watu kuhama, shule kufungwa, watoto kuuawa, ni jambo ambalo hatuwezi kukubali na hatuwezi kukaribisha katika maisha yetu.
Sisi watu wa Turkana ni wapenda amani, tunapenda hiyo ng'ombe ilirudisha irudishwe, ndio tuweze tufanye yote kura kwa amani, kwa sababu sisi na Pokot, sisi hatuku apply ya kuwa Pokot wakuwe majirani zetu. Ile amani juzi ilikuwa Kainuk, Kapedo ilikuwa mzuri. Ninalaani hiyo kitendo ya kuleta kukorofisha watu wasikuwe na amani.
Na siku